Mlango wa 4 kifungu cha 35. Zile Biblia za zamani ni peji ya 994. Siwezi kujua za siku hizi, maana za siku hizi kuna peji zingine ziliandikwa nambari ndogo ndogo. Umepata
Sema na
Marko 4 kuanzia, taanza wapi hapo? Anza 35.
nianze mwanzo eh?
35, kifungu cha 35. Marko 4 kuanzia 35.
Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakaikipiga chombo, hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwapo katika shetri amelala juu ya mto. Wakamwamsha, wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii?
Hapo Bwana asifiwe sana. Nataka nikupatie mambo kidogo ya Yesu ama msingi ambao watu wengi wako wanatatizika. Anasema Bwana asifiwe, lakini akijaribu kuomba haombi. Hapa Biblia inasema vizuri, wameshinda mchana kutwa na crusade, na ilipofika jioni Yesu akawaambia wacha twende ng'ambo ile. Wakaingia katika mashua yao. Watu wengi wamezoea kuita meli ndogo, lakini Biblia inasema wakati walipokuwa wakienda, Yesu mwenyewe kwa sababu ya kazi kubwa mchana alikuwa amelala pale ya stafu, na mawimbi yakakuja yakakumba ile meli yao. Haleluya! Tafakari upendo wa Mungu wakati Yesu amelala na uko pamoja naye katika chombo moja. Biblia inasema kwamba kukawa na mawimbi mazito mpaka chombo kikajaa maji. Na vile Simon Petro alipokuwa mtu mfua samaki, akajaribu kumwaga maji, akajaribu kumwaga maji, lakini ikabidi lazima wamuamshe Yesu. Lakini ukisoma hapo alimwamsha kama madharau. Je, yani ndekuwa Bwana si kuna kufa. Haleluya. Alimwamsha kama madharau. Yaani wewe unalala mwalimu na unaona sisi tunakufa. Lakini ukipata ufunuo katika hayo maandiko, walikuwa bado hawajamjua kama ni Yesu aliyokuwa pamoja naye. Haleluya.
Sijui kama unanipata sasa. Umeweka kitu hapo. Wametembea na Yesu. Yesu amefanya miujiza mchana wote mpaka imefikia jioni, na wanawaambia sasa tunataka tuende ng'ambo ile. Lakini katikati hapo ya bahari, Biblia inasema kwamba kukawa na mawimbi mazito. Na kulipokuwa na mawimbi mazito, wao wenyewe walipomwamsha Yesu, Yesu aliposimamisha ile upepo, aliposimamisha ile dhuruba, wao wenyewe wakaanza kuuliza, kwani huyu nani? Haleluya. Miujiza inatendeka. Na walikuwa wanasema wanatembea na Yesu, pengine walikuwa wanamuita mtoto wa Maria. Ndio wakati aliposimama na akasimamisha upepo, ndio akaanza kuulizana, hey, kwani huyu nani mpaka mbeo yale inamtii? Haleluya. Nataka uchukue kitu moja, kwamba kama Yesu ulio naye bado amelala, inastahili ukimwamsha ujue ni nani unayemuomba. Haleluya. Maana beko bantu kabuka ngera kulomba bikona majabu. Bwana Yesu, wale Bwana umensahau. Bwana Yesu. Lakini akishapata ule muujiza anasema, hata alikuwa kama ni hospitali unaanza kuuliza, kwani unasikia? Nalomba nyana bona bolu. Nabona nangelwa mbeo. Ngezo kusapo. Haleluya. Unajua hiyo mambo nilienda kuikuta mahali ingine, sijui ni Kisii, hata huko Kitale, hata huko Busia. Sisi tulipokuwa tumekualika, tulikuwa nafikiri ukikuja hapa utapiga makelele, upiga makelele, utuitishe chumvi ndoo mzima ama dazani moja tumwage mwage hapa ya kuvunja madhabahu ya wachawi. Sasa wewe umeomba tu unakasema tu imeisha. Kwa lomba malombi gano gelombi ya vindu. Bwana sio sana. Mimi nikacheka. Bwana sio sana. Sasa mwingine naye alikuwa na mambo yake ya kuniuliza kabisa. Sasa huu bishop, kwani umeonyeshwa nini? Sasa ngombe hata kama hata nikikwambia hutaelewa. Hii ni mambo ya roho. Haleluya. Sasa mambo ya roho mpaka we mwenyewe ukubali upokee ile roho na ukae katika huyo roho. Haleluya. Sasa kina Simoni Petro hawakujua ni nani. Wanatembea na Yesu, Yesu anainua mikono, viwete wanainuka, vipofu wanapona, Wenye kansa wanapona, wale yule mama aliyekuwa anatokwa na damu miaka 12 anapona kwa kugusa tu pindo la Yesu. Lakini hapa anakuja kusimamisha upepo na tena wanauliza, kwani huyu nani wewe? Kwani huyu ni nani? Mpaka anasimamisha upepo inamtii. Ako na mamlaka gani? Sasa unaona hii mambo tunasumbuana sana hapa kuvunja madhabahu. Madhabahu mimi wanawaeleza, madhabahu haiwezi kuvunjwa uende uchimbe nyungu, sijui uchome, ufanye nini. Madhabahu ya Mungu, ukishaelewa nguvu ya Mungu na ile nguvu ya miungu haina nguvu, itakuwa na nguvu kwa sababu hulijui neno la Mungu. Haleluya. Kina Simoni Petro wanasumbuliwa na upepo kwa sababu hawakujua nguvu ya Mungu. Sio, unanipata? Utasumbuliwa na mizimu, utasumbuliwa na mapepo kwa sababu hujui nguvu ya Mungu. Lakini ukishajua nguvu iliyo katika neno la Mungu, uwezo wa Mungu, hata huwezi kusumbuana na mambo mengi. Ndio mnaambia wewe, ili uombe mpaka Tumane nini vitambaa kama dazani moja kwa nini kwa duka. Ndiye mtendea mchungaji kitu. Tambaa vifuta kindo marugunia. Bwana asifiwe sana. Cha muhimu hapa Biblia inasema wazi. Hapa hata hapo inasema nini? Mstari wa 37. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakapiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Haleluya. Upepo imevuma. Pengine ni kwa ndoa yako, pengine ni kwa familia yako, mpaka maji, shida imeingia kwa nyumba. Hata kadoi winga kweli na Yesu ndio irenda. Halo. Upepo umevuma. Nyumba kama ni familia, nyumba imejaa kunguni. Hiyo ni maji. Kadori dunga tai Dyson hazifi rabe kushikana boru. Siku moja nilikuwa nawapatia story hapo. Yaani ile kitu nikikwambia mambo ya dhoruba. Nimepigwa, inaitwa nini? Chawa. Chawa ukiacha ukiweka kwa mafuta tasi inakufa. Lakini tunaichemsha na maji na tunaweka chumvi. Na inachemka masaa mawili. Na ikakabwa kawanika ishanguo ikakabwa ni kindo niruwa masaa abiye yoma. Ile chawa inakuangalia hivi hivi. Nasikia mama Emu, acha nikuite mama Emu. Unanifuata? Yaani madhabahu imesimama, dhoruba imepiga, maji imeingia. Na ukichemsha hiyo maji ati ufanye nini? Chawa inakuangalia hivi. Sasa wacha hiyo chawa sasa. Haleluya. Kuna kunguni hapa. Unaweka Dyson, unaweka sijui nini, unaweka sijui nini, zinakuangalia hivi. Hakuna mtu aliyepitia hiyo. Uende ulete sijui ninaitwaje ile ya ng'ombe. Uje ukoroge mzito, uchanganye na hiyo Dyson, uchanganye sijui na sijui nini zile kali kali. Hata usipige, kufika asubuhi unazikuta. Inakuangalia hivi hivi. Hii ni chawa inangoja mtu. Hii ni kunguni imengoja mtu. Alafu reko mbeba a. Kuna panya hata ukiwekea mtego haishikwi. Hata ukiwekea dawa haili. Inatafuta mahali watoto wamelala. Yende kule nini? Kucha. Paka watoto wanatafutiwa mamikebe ya plastiki waingi wakila. Maana mkisema tu kuamka watoto wanashindwa kutembea, wamekuliwa visigino kwenda mbele. Sema mama Mago, mimi nakwambia. Sasa hii si kwamba hawakuwa na Yesu hawa watu. Unapoona huyo mtu anateseka, si kwamba Yesu hayuko. Ako na Biblia yake na kitabu cha tenzi, kitabu cha standard, na yeye pengine ni Mother Union ama yeye ni mzee wa kanisa. Lakini ndani nini kama kunguni haziishi kwake. Chawa haishi kwake. Hizo panya hizo nakwambia zinakula mpaka vijiko. Ona fikiri kitu rahisi. Bwana Yesu sana. Sio ati hatuombi, tunaomba. Lakini sasa Yesu tuko naye, tumeokoka. Tunaona Simon Petro wakati alipoitwa na Bwana, yeye alipigwa kifua kwanza, yeye alikuwa mzuri, akapigwa sasa wewe ndio Simon Petro. Na yeye amelala pamoja na Yesu, wako pamoja na Yesu. Yeye anamwaga maji ikiwa ndani ya meli ndogo. Hiyo motoko wacha tuite meli ndogo. Lakini Yesu ametulia. Bwana asifiwe sana. Meli kama ingezama ilikuwa ni ujinga ni wa nani?
Wako, maana uamshi Yesu. Lakini wakati waligutuka tu, si tuko na Yesu hapa, tumwamshe. Bwana Yesu sana. Kwanza aliwauliza, bado mko na uoga? Eh? Bado hamjaamini kwamba tuko pamoja na nyinyi? Haleluya. Bado kutoka umeanza kufundishwa mambo ya madhabahu, bado hujaamini kwamba umepokea nguvu na mamlaka ya kupigana na madhabahu za kwenu, bado. Amanishi mwenda mshiso nyama. Unajua ukienda kukula nyama basi kwa bwaga mzangu. Eh? Baada kushikana noko, kwenda kasha nyama. Lakini maana mnadanganya ati mwanda bonya makumbusho. Ukienda kufanya makumbusho umerudishwa kwa system. Kwanza kujungwa kana kitu. Eh? Eh? Mwende mkaba msalaba. Maana ndio wanaweza naka watu hapo. Hai msalaba kwa potolo ng'ombe yache ikaida kila kwenda bada. Mbange bantu wakichukuda fungwa wa white sapu pointi ya mtume pesa. Msalaba tu kusimamisha tu kwa kaburi hivi hivi. Na nini akuje tu aweke nini welding dakika ngapi? Lakini sasa uko eh? Uko mzima watakuja pale. Na ndiposa ukirudishwa pale hakuna siku utaota, ukiota tu pengine ni mzee wako wa zamani ama anti, kama ulikuwa na biashara wewe afo, maana amekuja kaenda naye. Unajua watu ndio hawajui. Ndio watu wanasema kumbe mtu ndio ufa. Bado mko na hiyo imani. Inua Yesu ukae pa asimame na asimamishe zoruba. Tunaruka hapo hapo Usmali, tunaenda hapo wale wenye kuandika. Tutaruka hapo Marko 5. Na hapo mstari wa 41, acha nirudie alafu tuende hapo mbele. Wacha nisome alafu mama utaanza hapo moja. Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Haleluya. Eh? Wakati injili inapohubiriwa watu wengi hawaielewi. Hapa hawa ni mitume wako pamoja na Yesu. Na amekanya na Yesu, na wanakula pamoja na yeye, wanakunywa pamoja na yeye, wako katika motoboti moja. Eh? Miujiza inapofanyika wao wenyewe wanaona, wao ndio walikuwa wa kwanza kuitwa katika huduma, wako pamoja na Yesu, lakini bado hawajamtambua Yesu, nguvu zinazofanya kazi ndani ya Yesu. Alipoinuka kusimamisha upepo, wakaanza kuuliza, kwani huyu ni nani? Haleluya. Kwani huyu ni nani? Pengine walizungumza mambo mengi sana, lakini kuna kitu nataka nikuambie uelewe. Hapa hawakuelewa, lakini kwa sababu walikuwa wanaenda kupambana na miungu ya area ile, area iliyo hapo ng'ambo pale Gerasi. Hapa kina Simon Petro bado hawajajua bado Yesu ni nani, lakini amejitokeza, wamefahamu, wakajua ni Yesu anayeenda naye. Na pale walipoingia katika mji wa Gerasi ndio utakuta kuelewa, na hao wakaelewa na wakajua, maanake ile mizimu za pale hawakumjua, si ndio? Haleluya. Kina Simon Petro wako pamoja na Yesu, wanakula na yeye na wanakunywa na yeye, wanatembea pamoja naye, na Yesu alipoamka hawakumjua. Lakini walipokuwa wanaenda kutua katika mji wa Gerasi, ndio walikuja kujua huyu ni Yesu mwana wa Mungu kupitia miungu ikizungumza. Ha? Hebu soma mama. Ama imekuwa kali hiyo.
Mlango wa 5.
5 anza hapo moja.
Ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi.
Ehe.
Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu.
Ehe.
Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo.
Ehe.
Akaikata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda.
Ehe. Ehe.
Siku zote usiku na mchana